Naam, niko katikati mwa jiji la Mombasa na kama tunavyojua jana maseneta walipiga kura kumwondoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, na sasa hivi taarifa ambayo imeibuka tena ni kwamba Rais William Ruto amemteua waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki kupendekeza kushikilia nafasi hiyo na jina lake limewasilishwa bungeni. Kwa hiyo ndio hali ilivyo kwa sasa, lakini tunataka kusikia kutoka kwa Wakenya wana maoni gani kuhusiana na mchakato huu wa kisiasa na jinsi mambo yanavyozidi kubadilika. Mimi ni Steven Mwalili na hii ni 88.2 Mo Radio. Twende kwenye mtaa tusikie watu wanasemaje.
Mimi kimaoni yangu naona serikali imefanya jambo la maana sana, kwa sababu hata wakati wa 2022 aliyekuwa anafaa makamu wa rais ni Profesa Kithure Kindiki, kwa maana ni mtu anaelewa mazingira ya mwananchi wa kawaida. Lakini Gachagua alikuwa anaongea vibaya sana juu ya watu wale wengine. Tumemchagua akiwa na Ruto, akaenda kusema mambo ya mlima, sijui mambo ya kahawa, lakini kutetea wale watu wengine. Siasa hakuna kitu imebadilika kwa sababu Kithure Kindiki ni mtu wa mlima na Gachagua pia alikuwa mtu wa mlima. Kwa hivyo Gachagua apumzike vizuri sana, kwa maana Kindiki ndiye amepewa kitu yake ile kwa anataka.
Hiyo ilikuwa kiti yake.
Hiyo ndio ilikuwa kiti yake, ingine ilikuwa ni propaganda.
Mimi nimefurahia sana kusikia Kindiki amechaguliwa. Mimi kama mimi Kawira nimefurahia sana. Yaani hiyo kiti ilikuwa imechaguliwa, Kindiki kachagua kaingilia. Lakini tulikuwa tumwombea Mungu sana Kindiki na Mungu amesikia maombi yetu.
Sisi tumefurahi sana kama Watharaka Nithi. Hii ni ile serikali kuna anaambiwa bottom up. Watu wana expect ati uokote kitu chini uinue juu. Hapana, hii ni ile tunasema bottom up. Saa hii DP ni mtu mkubwa sana. Wacha wenye alikuwa interior. Kwa hivyo saa hii tuko na nguvu kubwa sana mwanzo.
Sababu ya Kindiki?
Kindiki bana, hiyo ni stand. Hiyo ni stand bana. We are stronghold now. Sasa ni sherehe Kongo ya mzima, Mombasa mzima. Tukisema jamani wetu, sasa ni serikali ni yetu, wachana na kusema ni nini.
Haya, sawa.
Sasa tuko na power. Sasa tuko na power bro.
Mimi nasema hiyo Kithure hata ile siku 2022 ilikuwa ni siti yake. Lakini kwa sababu ya pesa ikaenda upande mwingine. Mungu naye ni nani? Imemrundia yeye mwenyewe na arundi Kithure atufanyie kazi. Sisi wananchi tunataka kazi sasa. Hatutaki ukabila, hatutaki upande moja ndio unaishi saa yote, sisi ndio kulalia kiti, kulalia kiti. Hata sisi tunajua. Na tuna wasomi pia. Kithure ni kisomi. Sawa? Kithure ni msomi. Ameingia nafasi yake. Hiyo ndio ilikuwa nafasi yake.
Kwa hiyo sasa tuko sawa.
Na Mungu amsaidie basi aendelee vizuri. Atutetee sisi wanyonge, sisi wananchi wa chini. Mwanzo hiyo serikali yao iliingia ikitetea ate wananchi wanyonge. Na sasa najua Kithure kwa sababu ametoka kwa nchi ya wanyonge na yeye mwenyewe ni mnyonge, atatukumbuka.
Okay.
Atakumbuka wa mama mboga, atakumbuka wana bodaboda. Yaani nini yao itakuwa sasa inafanya kazi.
Okay.
Sawa? Tunamtakia heri. Endelea vizuri bwana Kithure. Pesa hakuna.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.